Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Leo Mei Mosi ni sikukuu ya wafanyakazi ambapo kitaifa imeadhimishwa mkoani Iringa, uwanja wa Samora, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Watu maarufu wametumia kurasa zao za mitandao ya kijamii kuposti jumbe mbalimbali kwenye siku hii ya wafanyakazi, lakini upande wa msanii mkongwe wa hip hop nchini Fid Q kwake imekuwa tofauti kidogo, kwani kupitia ukurasa wake wa Instagram Fid Q ameposti ujumbe mrefu uliolenga maombi yake kwa kazi ya sanaa kuwa kazi rasmi. Fid Q ameposti picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza picha hiyo na ujumbe uliosomeka: sanaa ni kiwanda kinachozalisha bidhaa za aina mbalimbali na kutoa ajira kwa watu wa kila rika, na muziki ni kazi. Akaweka kwenye mabano, wengine tuna familia na zinatutegemea kwa sababu ya kazi hii. So kwa ufupi, sisi ni wafanyakazi. Sanaa ni sekta rasmi hivi sasa, lakini bado haijapewa sera, na hiyo ni sana kuwa na ofisi isiyokuwa na kanuni, taratibu wala sheria. Kwa kifupi, bado tunaongozwa na sera ya utamaduni. Tunayo furaha kubwa ya kuitumia siku hii ya wafanyakazi kwa kuikumbusha wizara na serikali kwa ujumla kutuundia sera ili sanaa yetu iweze kuleta tija kwenye jamii. Akaweka kwenye mabano, na katika hilo tunashauri rasimu iandaliwe na wasanii wenyewe. Imagine mtu unalipa kodi alafu kazi yako au bidhaa yako hailindwi. Utawezaje kulipa kodi hiyo huko mbeleni? Mei Mosi njema waungwana. Farid Kubanda, mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na uchumi, TUMA, yaani Tanzania Urban Music Association, ambacho ni chama cha muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.